Kaunti ndogo ya Narok Kaskazini huenda wakafaidika na kichinjio na kiwanda cha mazao na mimea ya viazi kitakachojengwa kwa ushirikiano na kiwanda cha Purko Development Trust.
Haya, trustees tafadhali wakuje.
Mradi huo huenda ukaigharimu serikali ya kaunti ya Narok shilingi milioni 10 katika bajeti ya mwaka 2019 na 2020 kwa ushirikiano na ujenzi wa nyumba zitakazotoa huduma ya maendeleo kwenye kipande cha ekari 3200. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mradi wa Purko Development Trust Askofu Peter Nakola alithibitisha kuwa huduma ya maendeleo ya kimataifa ina mitambo itakayoboresha kazi kwa karibu. Nakola alisema kuwa shirika hilo limeidhinisha miradi yote kujengwa, akiongeza kuwa ni fursa itakayotoa ajira kwa vijana walioko kanda ya bonde la Ufa.
Na leo tumeidhinisha bajeti ya 2018-2019. La pili, tumepitisha katiba ambayo inasimamia trust. Haya ndiyo mambo mawili tumezungumzia, na tuna matumaini ya kunawiri na kufanikisha shamba hili la Purko na kule Narosura, na vile vile tunafuatilia mashamba ambayo inazunguka maeneo ya town. Kwa siku ya leo imekuwa siku ya furaha na ufanisi, na tumefurahia ya kwamba tumekuwa na viongozi wa tabaka mbalimbali.
Eneo hili linalojulikana kwa nguzo ya kilimo cha mifugo, ukulima wa ngano na ukulima wa viazi, lina uwezo wa kuzalisha ngano yakiwemo mazao mengine kwa kiwango kikubwa zaidi. Jotham San, MBCI Wikendi.